Kile ambacho kinaendelea duniani kote kupitia E-News Live. So Hamadai ni moja ya wasanii kutoka The Mafik, na kubwa zaidi ambayo amelizungumza ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa memba mwenzao, anamzungumzia Mbalamwezi. Anasema kesi bado inafuatiliwa, yani kesi bado iko polisi kwa sababu wao wenyewe hawafahamu tukio lilikuwa ni nini, yani issue ilikuwa ni nini mpaka Mbalamwezi akafariki dunia. Nakumbuka kuhusiana na hii issue ilitokea mwaka 2019, Mbalamwezi alifariki katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo wao wenyewe hawafahamu nini kilitokea, familia haifahamu nini kilitokea, bado tunaendelea kufuatilia ili kufahamu kile ambacho kilipelekea kifo cha Mbalamwezi, na watatujuza kama mashabiki watavyotaka kujua na watu wengine ambao wanafuatilia game ya muziki wa Bongo Flava kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Pia amepiga story na E-News Hamadai.
Huwa kwanza sipendaji kuulizwa hili swali, hicho cha kwanza, lakini kwa heshima naomba nilijibu hili kwa mara ya mwisho. Kiukweli bado taarifa kamili au rasmi hazijatolewa bado. Yaani ripoti kamili kutoka kwenye jeshi la polisi bado hazijatufikia, lakini na imani kwa sababu serikali yetu sio serikali ambayo inachukulia vitu poa. Inapofuatilia jambo basi tuwe wenye subira, huenda ikapita mwaka, miaka miwili, mitatu, lakini kwa sababu ni jambo la hatari, jambo kubwa, jambo zito, sio tu kwamba hata wao walichukulia simple simple alafu waje kutupa taarifa ambazo sio sahihi. Kwa lazima wathibitishe kila ambacho wanakifuatilia, upelelezi wao uwe wa kushiba, then tutapewa ripoti ambayo ipo rasmi. Lakini nikupe tu jibu fupi ni kwamba bado sisi kama The Mafik na familia kwa ujumla bado haijatolewa ripoti rasmi kwamba nini kilitokea, nini kilimkuta, nini kilimfika ndugu yetu mpaka kupoteza, mpaka kumfika umauti.
Lakini kesi bado ipo, haijafutwa, wapo wafuatiliaji.
Kesi ipo, haijafutwa, wapo wafuatiliaji, tuendelee kusubiri. Inshallah tutapata majibu, tutapata kujua nini ambacho kilitokea, nini ambacho kilimfika ndugu yetu.
Kwa hiyo tuamini ipo siku tutaambiwa kwamba ni kitu gani kilitokea,
Of course hakuna kitu ambacho kinapita tu kinakuwa ni cha hivyo cha kawaida kawaida, kinaenda tu kwa sababu yule ni binadamu. Umemfika umauti katika mazingira ya kutatanisha, sio rahisi tu eti kulichukulia kama ni jambo ambalo naende ishakuwa ndo hivyo, ishapita, ndo kashakufa, kashazikwa, tuendelee na maisha mengine. Haiwezi kuwa hivyo. Na imani hii, naomba na wewe uwe na imani hiyo kwamba ipo siku tutakuja kuambiwa nini ambacho kilitokea. Yep.
lakini mpaka sasa hakuna tetesi zozote.
Bado
Issue nyingine pia ambayo amezungumza ni kwamba yeye bado ni memba wa The Mafik kama jinsi ambavyo watu walikuwa wakizungumza na kifahamu zamani. Tunafahamu kuhusiana na hiyo issue, yeye hajawahi kutoka paja kuvunjiana heshima na King Sola, lakini pia mshahara ambao kwa akilipwa mshikaji ni kutokana na kazi ambayo alikuwa akiifanya. So chawa chawa tu kama jinsi ambavyo story ambazo zilitokea kipindi cha nyuma, na hawakuwahi kuwa na mkataba, right. Walisaini mkataba ambao bado haujaisha. Umeona historia hawakuwa na mkataba, ilikuwa iko mtaani, but yeye ameweka wazi kupitia E-News kwamba walisaini mkataba ambao mpaka sasa hivi bado una exist, you know man. So hebu msikilize Hamadai akinyosha maelezo kupitia E-News.
kulipwa kiaje?
Kwa maana ulikuwa kama mwajiriwa tu pale, ikafika mahali wakakwambia bwana, mkataba umeisha.
Mimi nilikuwa nalipa watu mshahara.
Sio wewe ulikuwa unalipwa.
Mimi nalipa na nani sasa?
Kwa Chambuso anavyosema ulikuwa unalipwa wewe na King Empire.
Labda kamuulize Chambuso.
Kwa sasa hivi anasema kwamba tuje tuwaulize kwamba mlikuwa hamlipwi na King Empire.
Mimi yani sijui unanichanganya niseme, sijui unanichanganya.
Hujawahi kulipwa na King Empire?
Unanichanganya. Kwa kazi ipi? Kwa kazi ipi? Mimi ni msanii ambaye nafanya kazi, nafanya shows, sawa? Ili nilipe, yani sijui unanieleweshaje. King Empire ikiwa imeandaa show, sio umeelewa vizuri, japokuwa ni msanii ambaye chini ya King Empire, lakini nalipwa kutokana labda na kazi ambayo nimefanya kwa muda huo.
Lakini si kwamba unalipwa mwisho wa mwezi.
Kwa kitu gani?
Msanii umeajiriwa pale kama mimi nilivyoajiriwa kazini kwangu.
Hamna, sija.
Kwa hiyo kama hujafanya kazi ulikuwa hulipwi.
Yani wewe unanichanganya kwa kweli.
Ulikuwa unalipwa mwisho wa mwezi pale.
Unanichanganya. Mimi Hamadai kama Hamadai analipwa kutokana na kazi ambayo amefanya kwa muda huo.
Ulikuwa unalipwa? Lakini ulikuwa haulipwi mwisho wa mwezi.
Hamadai kama Hamadai analipwa kutokana na kazi ambayo amefanya kwa huo muda.
Kwa hiyo ulikuwa hulipwi kwa mwisho wa mwezi.
Hamadai analipwa pesa kutokana na kazi ambayo amefanya kwa wakati huo.
Sasa King Empire walivunja mkataba gani na nyie?
King Empire kiukweli. Alafu unapozungumzia King Empire, kuvunja mkataba na mimi au na sisi unakuwa kama unanichanganya, yani unanivurugia maswali. Mimi sijawahi kusema kwamba nimevunja mkataba na King Empire.
Wao Chambuso kama kiongozi anasema walishavunja mkataba na wasanii wote waliokuwa pale.
Unigombanishe na bosi wangu Chambuso,
Amesema yeye ni kiongozi na hiyo interview.
wangu, gombanishe.
Na hiyo interview mshikaji wangu.
Mimi sijawahi kumsikia. Labda siku moja nionyeshe nimsikie kwanza, afu pia na utanisaidia kwenda kumuuliza vizuri bana, labda ulisahau Hamadai hivi yupo ndani ya hiyo topic ambayo ulizungumza.
Kwa sababu wewe hujawahi kuvunja mkataba
Mimi sijawahi kuwa na hiyo mambo ya kuvunja mkataba sehemu
na King Empire.
na haswa King Empire.
Kwa hiyo mliacha tu kazi.
Kazi ipi?
Kuwa pamoja, yani kusimamiwa na King Empire.
Mimi ni mwana King Empire. Sasa mpaka yani ninavyoongea na wewe hivi, mimi ni King Empire damu.
Mpaka sasa hivi. Kasema wabaki viongozi, mshikaji wangu. Wewe ni kiongozi
Mimi ni mwanafamilia, mimi ni mzazi, ni mzaliwa wa King Empire, ni mwanachama, ni mwanafamilia. Yaani sijui niseme ni mzawa.
ambaye ulipita.
Sio ambaye nilipita.
Sasa hivi hauna soko pale.
Ili King Empire, ukiangalia wimbo wangu mpya wa Mchuchu, ukitaka kutoka, yani nimeweka hivi ile makusudi ili hilo swali lisinikutie tena. Nimeweka kuna logo pale ya King Empire
Kuonyesha kwamba bado wewe ni mwanafamilia.
kuonyesha kwamba mimi ni mwanadamu wa King Empire.